Msimu wa usajili, hivyo katika Ganaz Media tunaendelea kuzungumza masuala yanayohusiana na mauzo na manunuzi ya wachezaji. Tafadhali sana subscribe katika channel yetu, kwani asilimia 16 tu kati ya watazamaji wetu ndio walio subscribe. Kwa hiyo fanya hivyo ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi. Na kwa upande wetu na sisi tunaahidi tutakuleteeni content ambazo wenyewe mnazipendelea kama watazamaji wetu. Hivyo basi, kama kuna video yoyote ambayo ungependa tuitayarishe, andika kwenye comment tutengeneze video gani, tukuleteni taarifa zipi. Vile vile tufuatilieni katika social media, hasa Instagram na Twitter au X, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na yale yanayojiri kwenye channel ya YouTube. Naitwa Mani Mohamed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho kuwazungumzia wachezaji ambao wanahitajika au miongoni mwao wanahitajika Arsenal. Tukiingia kwenye nafasi ya CDM, wa kwanza kabisa ni Amadou Onana wa Everton. Evertonian huyu kikubwa na kizuri ni kwamba ana umbile la CDM wa kisasa, yani yuko very physical, ambayo ni moja kati ya hitaji muhimu katika ligi kuu ya England. Lakini pia Onana ana kasi na ana experience ya Premier League. Kwa hiyo tunaamini kwamba Everton watataka baina ya milioni 60 mpaka 70 kwa Amadou Onana. Sasa hivi naye yuko kwenye Euro na timu ya taifa ya Belgium. Katika mechi ya juzi amecheza vizuri sana. Mwingine ni Youssouf Fofana wa Monaco. Pia naye huyu ni kiungo mlinzi. Youssouf Fofana ni very realistic proposal kwa sababu, au proposition, kwa sababu bei yake tunaamini ni ya chini kulinganisha na wengi. Tunaamini kwamba Youssouf Fofana anauzika kwenye around milioni 35 paundi za Uingereza. Kwa hiyo Fofana ni again physical midfielder, anacheza vizuri kama midfield mlinzi. Martin Zubamendi wa Real Sociedad, huyu ugumu mkubwa uliopo kumpata ni sidhani kama yeye mwenyewe yuko tayari kuondoka Sociedad, kwa vile Barcelona wamemuulizia na Zubamendi amekataa kwenda Barcelona. Pengine alikuwa na sababu zake binafsi, labda alihisi Barcelona hatapata namba. Ikiwa ni hivyo basi Zubamendi ni proposal nzuri nyingine, na pia anaweza kucheza central center mid mbali ya CDM, ile midfield mlinzi. Bei yake ana release clause ya milioni 52, very reasonable. Sidhani kama itakuwa negotiable, sidhani kama Arsenal wataweza kuishusha chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo Martin Zubamendi ni mchezaji mwingine, sasa hivi yuko na timu ya taifa ya Spain, ingawa haanzi kwenye mechi za Euro. Mwingine ni Brazil Bruno Guimarães, yuko kwenye Copa America kama tunavyoelewa. Umri wake ni miaka 26, ana experience ya Premier League kwani ni mchezaji wa Newcastle. Lakini kuna matatizo mawili katika suala la Bruno Guimarães. La kwanza ni asking price, bei ambayo Newcastle wanataka ni kuwa kwenye milioni 100 pound. Lakini pia kuna competition kubwa sana, klabu kama Real Madrid pia inavutiwa na mchezaji huyu ambaye wamemuulizia inasemekana. Na mwisho ni Joshua Kimmich, huyu ni left center mid, lakini anaweza kucheza CDM vile vile. Joshua Kimmich aliyeko Bayern Munich ni opportunity kwa vile yuko katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Kwa hiyo anaweza kusajilika iwapo hatosaini mkataba mpya. Kwa hiyo hao ndio ma CDM ambao tunadhani, wachezaji watano ambao ni viungo ambao tunadhani Arsenal inaweza kuwasajili. Sasa tuangalie wale wachezaji ambao ni fursa nzuri. Xavi Simons, huyu ni favorite katika orodha hii. Xavi Simons ambaye amecheza Bundesliga msimu uliopita, lakini ni mchezaji wa PSG, Paris Saint-Germain. Amekuwa loan miaka miwili na inaaminika kwamba wako tayari kumpeleka loan. Kwa hiyo Arsenal kama watampata kwa loan kwa makubaliano kwamba baada ya loan wamnunue, kama watakubaliana bei na PSG, basi Xavi Simons ni mchezaji mzuri sana. Anacheza zaidi nafasi ya wingi au midfield ya kati. Mwingine ni Arda Güler ambaye ni wa Real Madrid. Amepiga bao moja mzuri sana katika mechi dhidi ya Georgia na timu yake ya taifa ya Uturuki. Ni bwana mdogo sana na nadhani umri wake ni kama miaka 19. Amecheza mechi 10 tu Real Madrid na amefunga mabao 6, na nyingi kati ya 10 hizo ameingia kama sub, sio kwamba amecheza dakika 90. Kwa hiyo ni kijana matata sana, lakini hana nafasi nzuri Real Madrid, hasa baada ya kuwasili kwa Kylian Mbappe kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo tunadhani kwamba Real Madrid watakuwa wako tayari kumwachia aondoke. Kwa hiyo huyo ni mchezaji wa pili. Mchezaji wa tatu ni Alfonso Davies ambaye amekataa kusajili kuweka sahihi mkataba mpya katika klabu ya Bayern Munich. Kwa hiyo tunaamini bei yake haitakuwa kubwa, around 35 million kwa sasa hivi pound. Kwa hiyo mkataba wake unamalizika 2025 na ameshakataa kusajili. Kwa hiyo bila shaka hatudhani kwamba Bayern Munich wataruhusu akae mwaka mwingine aondoke bure. Kwa hiyo kuna nafasi ya yeye kuuzika. Alfonso Davies ni Canada International huyu. Mwingine ni Eberechi Eze, na mchezaji ananivutia sana wa Crystal Palace. Ana release clause ya milioni 60. Tunadhani thamani hiyo ni sahihi kwa mchezaji huyu. Umri wake ni miaka 25 na tukumbuke kwamba alikuwa Arsenal Academy. Eberechi Eze ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kucheza wingi na ana uwezo wa kucheza center mid. Ni ball progressor mzuri sana, ana uwezo wa kupenya na akakimbia na mpira, dribbler vile vile. Na wa mwisho katika orodha hii ya wachezaji watano ni Nico Williams ambaye ni winga aliyeko La Liga. Nico Williams ana release clause ya milioni 43. Anacheza wingi zote mbili, kulia na kushoto. Kama tunavyojua Arsenal bado ina struggle na suala la mchezaji wa wingi replacement wa Saka. Kwa hiyo kwa uwezo wake, kwa vile anaweza kucheza kote kuwili, basi Nico Williams anaweza kuwa backup ya Saka au hata akaanza katika baadhi ya mechi. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watano ambao tunadhani kwamba ni fursa nzuri za kuwasajili, si kwa sababu tu tunahitaji wachezaji, kwani kuimarisha kikosi ni kitu ambacho kinahitajika kila mwaka katika mchezo wa soka. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa video yetu ya leo. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi. Vile vile tufuatilie kwenye social media, hasa hasa Instagram na Twitter, kwani tunaweka yale ambayo yanahusiana na channel yetu kwenye mitandao hiyo vile vile. Jina langu ni Mani Mohamed, tukutane tena siku nyingine.